Cells. Bwana asifiwe. Ya, tushike mioyo. Nikishaomba utakuwa una view na unaenda, na tukimaliza tunaweka kwa gari, tunaondoka. Tafuta penye gari liko, kwa sababu tushachelewa.
Wote tunaenda huko juu, magari ziko huko.
Maana ulisema kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kukufa, wakati wa machozi na wakati wa furaha. Imekuwa ni wakati Bwana wa machozi. Tunaomba e Bwana ututangulie. Ulitupatia mtoto huyu Aviel. Baba, ilikupendeza wewe mwenyewe Bwana, nafasi hii ikaweze kutendeka kwa ajili ya kumchukua. Tunaomba kwamba Bwana uende mbele zetu. Baba, naomba faraja kutoka kwako, faraja ambayo mwanadamu hawezi akapeana. Roho wako ashuke katikati mwetu akatusaidie. Safari ya mwisho hii wakati inaendelea, Baba utakuwa pamoja nasi. Tuongoze kuanzia sasa hadi.
Leo Roho wako akashuke na kutuelekeza. Hakuna chochote kitainuka katika matanga haya kifanikiwe. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tuko kwa ibada, tafadhali tusimame kwa miguu zetu, msingoje kuambiwa kila kitu. Simama, cooperate, tumalize haraka. Tuko kwa ibada.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili
Akiwa nyanya mnasemanga ese mwechanga buyu, nilikuwa nampa uji, nilikuwa nampanguza makamasi, huyu mtoto ni mchanga. Stori za mtoto alikuwa akiniona anacheka, tunajua watoto hucheka. Tafadhali, we want to be very brief. Kama utaamshwa hapa, si lazima uongee maneno mengi. We are here to comfort this family. Sema tu pole, tunakuombea Mungu akutie nguvu Esther na James. We are standing together in this. Sawa sawa. The only people who can give chance to talk to us, Pengine ni wazazi na nyanya. Tunajua mama, nyanya wa upande wa mama amekuwa na huyu mtoto kwa ukaribu sana, lakini hata kama ni the sisters wa Sister Esther, ndugu wa ndugu ama sisters wa ndugu James, tafadhali tusalimie tu na uwatie moyo na uketi chini. Usituambie vile ugonjwa ilikuwa, tumesoma iko hapa. Mambo ya ugonjwa waachilia life history na familia, pengine wazazi, lakini the rest of us we want to cooperate, tumalize mapema kwa haraka kabisa. Kwa hivyo wakati huu nataka kualika madada za Sister Esther. Nataka ukuone.
Haleluya. Kwa wale wote mmeacha kazi zenu kuja kutufariji matanga ya mtoto wangu, nasema ni asante. Semeni tu majina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe huko. Bwana Yesu asifiwe huko. Mazee, asanteni sana kukuja kutushika mkono because hii ni safari ya mwisho ya mjomba wangu. Niliona mjomba wangu Monday asubuhi, lakini leo ona namuone hapo hivyo. Ni uchungu, lakini poleni nyi wote pia wenye mmepoteza kama mimi. My sister, pole sana. Najua ndio unanifuata. Jemo, pole sana because si wote ni wapita njia. Asanteni sana.
Nasema pole, nawatia roho, nawatia nguvu, mkuwe poa. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Judy. Esther na James, poleni sana. Naombea Mungu awatie nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lea Robai. Esther na James, naomba Mungu awatie nguvu. Najua ni ngumu lakini mtapita hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kevin. James na Esther, naomba Mungu awatie nguvu.
Asifiwe. Yangu na Esther. Wacha Mungu awatie nguvu. Mungu ndiye alitupea na tena amechukua. Asante.
Asifiwe tena. Mi la kwanza ni shukuru watu wote ambao wamefika mahali hapa kutufariji. Na kwa mtoto wangu Esther na kijana yangu James, nasema pole sana kwa kumpoteza mtoto wenu. Mungu atawarejeshea na Mungu awatie nguvu sana. Msifadhaike. Mungu ako pamoja na sisi. Hata nasi tumepoteza, na wacha Mungu atutie nguvu. Mkabarikiwe.
Bwana Yesu tena. Wale wote ambao wameacha kazi zao kukuja kutusaidia kuomboleza mjukuu wetu, nasema ni asante. Tangu tupoteze mjukuu wetu, kuna wale ambao wametoa fedha zao, kuna wale ambao wametusaidia kwa ajili ya kazi, kuna wale ambao wameachanga kazi yao kuja kukaa na sisi pamoja. Ninawashukuru sana, wacha Mungu wa amani azidi kuwatenda wema na akawabariki. Kwa msichana yangu na kijana yangu nasema pole, na Mungu ako na sababu. Alitupea tuone kisha achukue, na anajua sababu.
Watuo. Mimi nashukuru wote waliokuja kututia nguvu, kijana yangu na msichana wangu. Wacha Mungu akawatie nguvu, akawafunge mkanda ulio wa nguvu. Mungu atawarejeshea mtoto mwingine, watoto wengine wengi sana, na wacha Mungu akawabariki.
Amen.
Mimi nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu, ndiye ana mpango wa kila jambo. Wenye wamefiwa nasema poleni, huyu ni mjukuu wangu, mwenye amekufa ni mjukuu wangu, huyu ni kazini yangu, nakaa Sikata. Tulikuwa hatujajuana lakini tutakuja kujuana. Nasema tu poleni.
Asante.
Madhabahu ya siku ya leo, kanisa takatifu na wenye ambao wameacha kazi yao yote, na msalimu katika Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina ni Priska Mukwana, lakini naambia kijana wangu na msichana wangu pole. Kuna siku Mungu atakuja kuwabariki na familia mingi, msifadhaike. Wewe kusema bora baliko lijembe likafunika hata, lakini mpini ifunjike. Tutaweka mpini kwa jembe na tutalima na tutapata mazao.
Amen.
Ni hayo tu.
Asante.
Salimu katika jina la Yesu. Habari zenu?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi hata siku ya leo sikujua kama nitaweza simama mbele yenu. Kwa maana nilikuwa na huzuni sana kwa sababu ya mtoto.
Wangu na wasirika na marafiki, nawashukuru sana. Pastor alijaribu maombi, lakini Mungu si alimpenda sana mtoto. Sasa mtatuweka kwa maombi.
Amen.
Wenye walitoa fedha zao kutoka Monday, yaani nimeona kama ni kama muujiza. Yaani watu wamesimama na mimi ambao sijaisimama hata mimi na watu hivyo. Wamesimama na mimi kutokea Monday. Wamenisaidia kwa maisha.
Amen.
Nawatia tu nguvu. Esther, wewe ni mtoto unaenda kanisani, simama na nguvu. Najua huyu mtoto, watu wenye wako hapa hao wote wamepoteza, lakini hawakukosa tumaini. Mungu aliwapea watoto. Nyinyi bado watoto wadogo, Mungu atawapea watoto wengi.
Amen.
Na mtafurahi.
Amen.
Haya, mbarikiwe.
Amen. Tafadhali piga makofi tena mazuri, wamekuwa very brief. Si tunaenda sawa sawa. Ya upande tumemalizana nayo ya mama, tunaenda kwa upande ya baba. Nataka kuanza na dada wote na ndugu wote wa James wakuje mbele. Nimeambiwa kuna wengine wanatoka Mumias, kujeni tu wote, usitake kujua tu watakutaja individual. Yes, tafadhali tunawatambua uwepo wenu, ni kusalimia tu, ni kuwave tu, hata kama hutaki kuongea you can just wave. Na tunashukuru Mungu.
Wale ambao tumetusindikiza, naomba Mungu awasaidie. Na hata katika familia, ninaomba Mungu atupe nguvu na faraja ya Kristo iwe juu yetu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Peter Kamunya. Mimi ni cousin ya Kifue. Tumekuja pamoja kusherehekea naye kwa siku ya leo. Pia tunasema ni asante kwa wale wote ambao wamefika. Tunashukuru sana.
Amen, asante.
Naitwa Peter Ngare na jambo langu ni pole tu Kifue.
Habari zenu?
Mzuri.
Mimi ni Nduta Chege, sister ya Kifue.
Asante, asante.
Watu wa Mungu, Tunaomboleza wote, lakini tumeambiwa tuwe wafupi na tutaheshimu.
Salama.
Mimi ni sister in law, naitwa Mama Chege.
Asante.
Mke wa Charles Chege.
Thank you.
Wacha Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Naitwa Mirabel Masere, mimi ni dada ya Chege. Endeleeni kufarijiwa na Mungu.
Asante.
Habari zenu?
Salama.
Kwa majina ni Esther Mwangi, mimi ni cousin ya Kifue na ninasema pole sana kwa familia. Mungu azidi kuwapigania.
Asante.
Habari zenu?
Salama.
Naitwa Esther Wairimu, cousin ya Bue, na nimekuja kumwambia pole.
Asante.
Waombolezaji wote ambayo tumekuja tukakutana hapa, tuko hapa Kifue. Tia nguvu, inakuja inapita.
Amen.
Si mwisho. Hapa kutakuwa na watoto wengi, tutacheza nao na kila kitu itakuwa mzuri.
Amen.
Ninashukuru kila mtu ambaye ametokea hapa, kwa maana leo nimejua kitu moja. Wakati unafungua roho, tunaunda urafiki. Na wakati tunaunda urafiki, tunaunda undugu. Sisi hapa tuko wote ni ndugu. Na hiyo nitakuwa nikiangalia.
Amen.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana. Mpigie makofi, wapigie makofi, wamekuwa very disciplined. Ndio tulete kukaa ya mtoto.
Bwana asifiwe. Buku, mimi ni anko ya James na Esther. Yangu ni kuwashukuru. Nashukuru sana kanisa, marafiki na familia wote wenye wamefika hapa. Kwa kweli bila nyinyi hatungeweza kufika mahali hapa, hatungeweza kufika kwa huu wakati. Sasa natoa shukurani zangu, nasema ni asante Mungu wa neema, Mungu wa baraka azidi kuwazidishia, azidi kuwapea. Mwenye ametoa kitu yoyote, Mungu awarudishie maradufu, kwa sababu ukweli ni upendo.
Amen.
Yes. Sasa nasema ni asante sana. Na Esther na James, nyinyi bado ni wachanga. Mungu atawarudishia.
Amen.
Mungu atawapea wengi, na wacha tuseme asante kwa kila kitu.
Asante. Asante anko. Makofi anapokuja tafadhali, akaweze kuomboleza mjukuu wake.
Baba ya James na Esther, na ni mjukuu wangu huyu ameondoka.
Lakini nataka kusema ya kwamba katika hali zote hatumuulizi Mungu swali, bali tunafanya nini? Tunaendelea, kwa sababu maisha haya tuliyomo ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ana sababu katika kila jambo. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tu nishukuru mchungaji ambaye umewalea watoto hawa na kanisa kwa jumla. Nasema asante, Mungu apate kuwabariki. Sisi tumetoka Mumias na shosho hawa atajieleza, lakini nataka kusema ile huzuni mlio nayo James na Esther muitoe kwa roho, mshukuru Mungu, mtangulize Mungu katika mambo yenu yote, na hayo Mungu atawajazia kila kitu kilichoondoka. Bwana asifiwe sana. Hivyo mtegemeeni Mungu katika mambo yote na Mungu atawabariki. Mbarikiwe sana.
Naitwa Lucy Wangare na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimetoka upande wa Nakuru na mimi ni anti ya watoto hawa walio Mbue, Kamunya na hata Pita. Mimi ni anti yao, baba yao ndio amenifuata nyuma, na nimesema nikuje ndiposa tukaweze kusimama na hao watoto wetu wasione kama wako peke yao. Na ningependa kuchukua na fursa hii kuwashukuru majirani, kuwashukuru familia ya kina bibi ya Mbue na wote waliokuja marafiki kwa ajili ya upendo wenyu wenye tumeona upendo mkuu. Hatukujua kutakuwa na watu wengi hivi, lakini Mungu ni mwema. Naona mko na upendo mwingi sana ndani ya roho zenu.
Amen.
Mungu akaweze kuwaongeza huo upendo, maana hata mahali hapa ndio mahali pema pakuwa.
Amen.
Kuliko hata harusi yao wapi. Kwa ajili Mungu wa mbinguni ataweza kuwabariki zaidi.
Amen.
Mungu awabariki na azidi kuwapatia huo upendo.
Amen.
Baba yao alinituma, angekuwa hapa lakini akawa na malaria. Akawa anajisikia vibaya. Na akaweza kutuambia tukuje tumwakilishe na tuwapatie pole mpaka watoto wake, kwa vile atakuja hivi karibuni, na hata tuweze kusalimia majirani na wenye wote watakuja kuomboleza.
Asante.
Atakuja. Tumeshukuru sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Na azidi kuwapatia huo upendo.
Amen.
Mimi ni dada yake ule mwenye amenifuata nyuma.
Okay, asante mama.
Na huyo ndio mkubwa.
Asante nyanya. Jambo.
Langu kwanza ni kushukuru kwa wote ambao waliweza kuweza kusaidiana na hawa watoto. Mimi naitwa Jane Kamunya, Kamunya ndio huyo. Kwa familia mimi ni mama mkubwa na ninashukuru Mungu.
Amen.
Nilipoingia nyumbani siku ya pili, kuna neno moja tu niliweza kuacha ya kwamba Mungu ndio utiaye nguvu. Bwana awabariki, maana ni watoto wadogo.
Amen.
Kwa hivyo mtoto tutawacha alale vizuri. Napenda wajukuu sana, lakini huwezi toa Mungu makosa. Kuna wimbo unaimbaga, mpango wa Mungu ni wa ajabu, na mpango wa Mungu haufanyi nini?
Hauna makosa.
Kwa hivyo tunaamini kwa sababu tumeokoka, mtoto amelala, na atakapofufuka sisi tukiwa tumefika, kama matendo yetu itakuwa mazuri, tutamuona. Bwana apewa sifa.
Amen.
Neno tu nitawacha ni hiyo katika Isaia 58. Sitawacha kuambia Esther na James 11 ya kwamba Mungu atawatia nguvu mpaka mifupa yenu. Bwana apewa sifa.
Amen.
Kwa hivyo mbarikiwe.
Asante.
Kwa wazazi ambao ni wa msichana, Mungu wa uzima awabariki.
Amen.
Kwa kazi nzuri ambao mmefanya, mbarikiwe sana.
Asante. Connection Hospital staff yote ya Connection, tafadhali kujeni hapa, tunawapenda, natambua uwepo wenu kabisa. Mmekuwa msaada katika maisha ya mtoto huyu akiwa hai na hata wakati Mungu amechukua roho wake. So tunawatambua, mkuwe very brief, tutashukuru Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliiona mtoto akawa amekujia huko na tena mtoto amelala akiwa huko. Kwa hivyo tunashukuru Mungu ni kwa sababu tunajua shida ambayo mtoto alikuwa nayo, na tulikuwa tunawaambia ya kwamba ni neema ya Mungu imesababisha mtoto akafika pale. Na kwa hivyo wengi wanakuja.
Na tutalea wengi.
Amen.
Tutafurahia pamoja.
Amen.
So kwa niaba ya Connection, hawa tu ni wachache, wengine tuko kazini, tuko hapa lakini tuko kazini. So Esther na James tunasema tuko pamoja, tunawapenda na zaidi ya yote Mungu anawapenda.
Asante.
Shikilieni Mungu, mtafute Mungu na yeye ana kusudi na mpango mizuri juu ya maisha yenu.
Asante.
Kwa hivyo tutajitaja tu majina tukiwa tumeketi.
Amen.
Kwa majina naitwa Beatrice Nyongesa. Nawatia tu nguvu Esther na James, wacha Mungu akaweze kuwapigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa yote. Vile Job alisema, he gives and he takes away.
Yeah.
So Esther na James, Mungu ataendelea kuwa na nyinyi, mumtegemee, atawapea nguvu, atajaza hilo pengo lenye mtoto ameacha.
Asante.
Yeah.
Thank you.
Tunashukuru kwa yote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Oscar Shambira. Yangu ni kuambia Mungu ako nanyi na pia sisi tuko nanyi.
Amen.
Tutabaki nanyi.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Mkhwana Joshua. To Esther and James, Mungu awafariji na watie nguvu.
Asante.
Poleni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Robinson Mutai. Nafanya kazi na Connection Hospital. Langu ni kusema pole sana to James and Esther. I think mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumwona mtoto, and unfortunately I was also the last person kuongea na mtoto before niteremke stairs, naambiwa mtoto anataka resuscitation. Then nili resuscitate almost 45 minutes, nikaachia akina Ferdinand because nilikuwa naona it was not good, so sikutaka nimwambie Esther. It was hard for me. Nilipotea hospitali the whole day, but pole sana.
Asante. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jennifer Omondi. Kwa Esther na James, we love you so much. Poleni sana.
Thank you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina ni Oliver Barasa. Poleni sana Esther na James, lakini bado mko wachanga, mtapata mtoto mwingine, msiwe na shida.
Asante. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Caleb Walusala, na kwa Esther pamoja na ndugu, naomba Mungu akawatie nguvu na Mungu akawainue.
Asante.
Poleni.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Naomi Kiboi. Kwa Esther na ndugu James, Mungu awatie nguvu.
Asante.
Maana Mungu ndio huwa anapeana na yeye ndio huwa anatoa.
Amen.
Akitoa ako na sababu. Na kila jambo hufanyika kwa mapenzi ya Mungu. Mkaendelee kufarijika.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Anogore Charity. Tumefanya na Esther. Esther and James, may God give you comfort. And to the baby Aviel, may she rest in perfect peace.
Amen.
God be with you.
Thank you. Wacha tupige hiyo hospitali makofi.
Mchana wa leo namshukuru Mungu maana tumekuwa kwa hii safari. Nakumbuka siku Esther alikuwa anaenda kujifungua, alinipigia simu, tukawa pamoja huko na tukamrefer hata mtoto. Na wakati anaadmitiwa this Monday tena Esther alinipigia simu. Esther amekuwa akinipigia simu hata saa 6 na ananiambia, Faith, niweke kwa maombi, mtoto wangu hayuko sawa. Lakini tunashukuru Mungu, mbarikiwe.
Amen. Piga
Ya Makoha, mimi ndio village elder wa hii kijiji. Wenye wamefiwa poleni.
Asante.
Karibuni sana kwa hii kijiji kinaitwa Omlali Village. Labda mkasa wa kule ndiye anaweza ongea mahali wanakaa, lakini mkikuja huku karibuni sana.
Asante mkasa. Pigia kwa mkasa wa huku makofi. Ni mzuri sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi ndiye mkasa wa kule mashambani, kule ambapo mtoto wangu Esther na kijana wangu James wanaishi. Walini request kwamba nikuje niwatambulishe, nikawaletea Tukawaleta kwa Mwami Claire jana, tulikuwa nao hapa jana.
Asante. Aha.
Kwa niaba ya familia yangu Esther, James, poleni. Kwa niaba ya Mashambani Village, poleni. Na ningependa kusimamisha watu wa Mashambani, msimame ili just wave. Thank you so much for attending. Thank you so much for standing with Esther and James. Kwa hayo machache, ningependa kualika mwakilishi wa ofisi. Saizi hatuna assistant chief, tuko tu na chief. Yeye sasa ndio ana act kama assistant chief. Karibu sana Mwami Brikson. Thank you so much.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi senior village manager vile wamesema katika Khalaba location. Nashukuru sana kwa fursa hii ninapoona watu kanisa kwa mtoto kama huyu wamejaa jinsi wamejaa. Askofu, asante. Sio rahisi mtoto kama huyu uone mtu mkubwa kama huyu amekaa ili ahubiri mahala hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena ni vizuri unapokuwa mahali uingie kanisani.
Yes. Asante.
Kwamba ingekuwa kuna vijana tunafukusa fukusanga hapa kwa sewage, wanakunyia hapa bangi, watu hawangekuwa vile wako hivi. Kwa ushuhuda wangu nasema Jemo pamoja na Esther pole.
Asante.
Nikisema kwamba Jemo huyu pamoja na Esther, Jemo kwanza alikuja akawa jirani yangu. Kama angekuwa mtu mkorofi korofi kama wengine, vile angepata Esther, tungesema Esther waachana na huyo mtu mkora. Lakini nashukuru Jemo vile alikuja, alikuwa mwaminifu na biashara yake, ndiposa tukaruhusu wakaweza kuishi na msichana yetu. Esther huyu ni msichana ambaye tumekaa naye, tumelea vizuri, tumekaa na familia yake. Nashukuru Mungu pia akajaribu kanisa ambalo ni mzuri, tumesimama pamoja naye.
Asante.
Nasema Mungu akaweza kuwabariki.
Amen. Amen.
Ningependa kuambia tu community kwamba sisi ofisi yetu ilikuwa hapa Mteremko na tulihamisha iko Kiwanja Ndege roundabout.
Yeah.
Unapotaka huduma ukuje huko tukusaidie.
Kuja huko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na usiwe tu one term ama two term na hauna kitambulisho. Kitu mtoto akifikisha tu miaka 18 akuje tumpatie kitambulisho.
18. Ashike.
Kama unataka kuenda kazi mahali ukuje tukuandikie barua uajiriwe ufanye kazi.
Very good. Very good.
Kwa hayo ya machache, Mungu akaweze kuwabariki.
Thank you. Pigie mwami makofi.
Kwa majina naitwa Vivian Okello, mimi ni jirani wa Esther, na Esther amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Hata wakati alikuwa anaenda hosi alipitia kwangu akiniuliza penye atapeleka mtoto, nikamwambia aende tu Dovas, but unfortunately Aviel has left us. Sasa tunasema tu poleni, Mungu awatie nguvu.
Naitwa Phoebe, mi ndio jirani ya Esther. Esther kwa nyuma, mi niko mbele. Mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu aniwevie mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni matanga ya mtoto na ni harusi ya mtoto ya mwisho. Inabidi tufurahi na tushangilie. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu aliyelala ni mtoto na hajatenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jacinta Barasa, mimi ni mchungaji na mimi ni jirani ya Esther. Esther pole na Jemo.
Asante.
Mungu atawabariki na watoto mapacha. Naomba Mungu awape mapacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jacinta Barasa, nimeokoka na mpenda Yesu.
Asante.
Kanisa yangu iko Mayanja. Karibuni.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Emily Wanyonyi. Esther ni jirani wangu. Esther, pole, tunakuombea. Mubarikiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mungu hupeana na Mungu huchukua. Jimmy and Esther, you are still young. You are still young, you are vibrant, you are very healthy. Tunaomba tu mpate kukubali, ingalau ni vigumu. Ni vigumu, but tunaomba uwepo wa Mungu ukiwepo, mtakubali na Mungu atawajalia mpate watoto wengine.
Asante.
Mbaki na hayo.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yangu ni kuwahimiza kuwa poleni sana kama familia ya James na Esther. At least nimeshangaa sana kuona mtoto kama huyu, watu wamekuja wengi, but kumaanisha mnakaa vizuri na majirani. Mshikilie hivyo, najua kuwa Mungu ndiye analeta pia anachukua tena. Mtakuwa na watoto wengi. Poleni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Jacob Okumu. Kanisa andalizi nasema ni asante. Hongera pole zangu zinaendea dadangu Esther na Jemo. Nipenda tu kuwaambia kwamba Mungu anashughulika na maisha yenu.
Asante.
Asante, nibarikiwe sana.
Thank you. Mungu awabariki. Pigia majirani.
Today we gather with heavy heart to bid farewell to Baby Aviel Gathoni Kibue. Baby Aviel Gathoni Kibue was a blessing to her family. Her presence brought happiness, warmth, love to the home. She was loved, cared, and surrounded by people who desire the very best for her. The late Baby Aviel Gathoni Kibue was born on 17th June 2025. She was a beautiful and dearly loved daughter to James Kibue and Esther Masasi. She was born to a Connection Hospital in Bungoma, and from the moment she arrived, she became a precious gift and was surrounded with great joy. Baby Aviel was dedicated at Life Grace Church, where she was entrusted to God and began her Christian journey. Her dedication was an important moment for her family as they committed her life into the hands of God and prayed for His guidance, protection, and blessing upon her. Baby Aviel was born healthy and initially continued to grow under the loving care and protection of her parents. During her regular medical review at Moi Technical and Referral Hospital in Eldoret, she was later diagnosed with a heart condition. Despite the difficult circumstances, to her care and continued to seek medical attention and support for their beloved daughter. On the night of 17 August 2026, Baby Aviel started crying at around midnight. Concerned about her condition, her family acted quickly and took her to Connection Health Service, where she received urgent medical attention. Suddenly, despite the effort of the doctors and medical staff, her condition deteriorated and she eventually succumbed to her illness. Baby Aviel's life on earth was short, but it was not without meaning. In the little time she spent with her family, she brought love, happiness, and countless precious memories. Her memory will continue to live on in the heart of her parents, relatives, friends, and everyone who came to know her when she was still alive. As we gather to bid farewell to Baby Aviel Gathoni Kibue, we do so with heavy heart, but also with gratitude for the beautiful gift that she was to her family. We therefore entrust Baby Aviel Gathoni into the loving hands of God. Believe that He understands our pain and sorrow. May He comfort her parents, family, all those mourning her passing. Sleep peacefully, our precious baby Aviel, rest in eternal peace. Baby Aviel Gathoni Kibue, your life was short, but your memory will last forever. You will always be loved, always remembered, and never forgotten.
Thank you. Thank you. Mpigie huyu kijana makofi. Praise and worship.
Ameinuliwa, mtazame mtapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame mtapona. Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame mtapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame mtapona. Yesu ameinuliwa, mtazame. Yesu ameinuliwa, mtazame mtapona. Bwana ameinuliwa, mtazame. Bwana ameinuliwa, mtazame mtapona. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ai.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Acha tuanze na baba.
Familia na watu wote ambao wamekuja kutusaidia kwa harusi ya mtoto wetu ya mwisho. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Esther Masasi, Mama Aviel Gathoni Kibwe. Namshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametuunganisha, ametuweka pamoja wakati huu ambao tumeunganika kwa ajili ya mtoto huyu. Rahisi. Sometimes you feel like questioning God, you feel like umweke hapa, wewe usimame hapa uanze kumuuliza maswali akikujibu. But like just Isaiah says, he's the one who gives light. At the same time, he's the one who created darkness. So at all times we have to say thank you and know and try to reason the purpose of God to everything happening to our lives.
Amen.
I know it's not easy. God created Aviel. I remember my life tried. I tried. Siku yenye nilishika mimba huyu mtoto, I went and tell God, thank you. You've remembered me. I said thank you. Little did I know, she was just there for a little time with me. Wakati nilienda kujifungua mtoto huyu, kulikuwa na complications, but daktari walishughulika, tukajua yote Mungu ameweza. Tukatoka hospitali, furahia sana sana sana, but hatuna budi. It's not easy. But nasema Mungu ana comfort walio wake. Nachukua fursa hii kushukuru wote, kanisa, so my dad Pastor Moses. Just say thank you. Just say thank you. Thank you. Si rahisi kabisa kuwa na mchungaji kama huyu. Alikuwa kama baba yangu kabisa. Nilikuwa nikifeel niko chini, nilikuwa naenda nakaa naye kwa ofisi. Namwambia baba ni hivi, huyu mtoto ako hivi, ananiambia acha tumuombee. Kumbuka kuna siku nilikuwa down sana sana, nikaenda kwa ofisi nikampigia, nikamwambia mchungaji, nataka tupatane. Nikaenda kwa ofisi nikakaa na yeye wawili tu, nikamweleza, akaniambia Esther, imani yako ndo nahitaji hapa. Usipokuwa na imani, nani mwingine atashikia mtoto imani? Tukamwombea, akamwombea, tukaenda Eldoret. Mtoto alikuwa na condition ya heart. Wakati tulienda tukafika hospitali, hata daktari mwenyewe akashangaa, akasema umeleta mtoto kufanya nini? Ako na shida gani? Wamama wenye tulikuwa nao huko wanashangaa, kwani huyu mtoto amekuja kufanya nini hapa? Nikasema kumbe Mungu unajibu. Nikasema his answer is wait, no and amen. Nikasema Mungu amejibu immediately, kwa sababu tulikuwa tumeomba like last week tu. Daktari akasema ako sawa, anaendelea vizuri. Nikarudi hata nikaambia marafiki zangu, co-workers zangu wa connection. I remember when I was going to Eldoret, and I told Eva Wakati naenda Wednesday maombi, kwa sababu huwa wanakuwa na maombi, I don't know Tuesday or Wednesday there. Kamwambia kumbuka huyu mtoto na anajua. Wakati nilirudi na Victory, nilienda direct tena kwake, nikamwambia Eva, unakumbuka uliombea mtoto, maombi imejibiwa. She's now okay. Actually baby Aviel started picking, akakuwa sawa. Kilo zake zilikuwa zinasonga polepole, but mtoto alipick tu mara moja akaanza kukua sawa, akanona. Siku moja tu, yani siku moja tu hivi mtoto analia usiku. Ilikuwa ngumu kuaccept, but mtoto alianza tu kulia usiku, analia analia, nikasema hii kulia hapana. Nikaamka asubuhi nikampeleka hospitali. Nilijua tu, nilikuwa nimezoea, by the way nilikuwa na uoga na nilikuwa kila time nikisikia, yani niliambia watu wa connection, huyu mtalea mpaka vile atatembea, kimbia, ongee, kwa sababu mimi sitalea peke yangu. Ilikuwa hata saa ngapi, bora uko kwa contact yangu na wewe ni daktari au kwa unapumua. Ningepiga simu niseme daktari amekohoa, hata si ile kukohoa, hata labda mate imemnyonga ama ile kukohoa tu mtoto, daktari amefanya ako sawa. Ananiambia Esther, relax, mtoto ako sawa. Nikamwambia mtapumua, tutalea tu wote. Nilikuwa nasumbua. Hata walishangaa by the way, kuna time nimetulia nikarelax nikasema ai, kweli Aviel ako sawa. Kwa sababu sasa walikuwa wanalala. Akiwa mdogo, najua tu usingizi ya mtoto vile anasumbua sumbua akiwa mdogo, unasema ah, hii kulialia yake hii. Alikuwa ananisumbua kila mtu, kila mtu, hata mamangu nilikuwa nampigia usiku. Ananiambia unajua mimi nikilala sitaki kuamshwa. Nikiamshwa hivyo ndo sitapata usingizi tena. But nilikuwa namuamsha. Nasema huyu nyanya yako nataka niamshe nani? Ukose tu usingizi pia mimi nikose, lakini tunamlea. Mimi nashukuru tu wote wenye nilisumbua usingizi yao, wenye tulijaribu kulea mtoto, tulijaribu kabisa. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Were. Actually amekuwa kama baba yangu, ameniongoza. Na wakati nilimwambia naenda kwa Musa, akaniambia you are very okay my daughter. Kanisa ni kitu ya maana. Ndiye amekuwa ananidirect, yeye amekuwa ananiongoza kwa kila kitu. Namshukuru mahali alipo, shukrani zangu zimfikie.
Asante.
Na kwa mume wangu James pia namshukuru sana, amekuwa wa nguvu, amenipenda, alipenda huyu mtoto. Nikasema Mungu umenipea mwanaume, si rahisi kuzalia mtu na apende mtoto vile James alikuwa anampenda. Tumepoteza, lakini Mungu ana sababu ya kila kitu. Kenye nafaa tuangalie ni purpose gani Mungu alitaka kupitia huyu mtoto, and we have to adhere to it. We glorify God to everything happening to our lives.
Amen.
Mungu atatupea watoto na Mungu ndiye anatupea na anachukua.
Amen.
Kwa hayo machache ningependa kuachia hapo.
Asante. Asante.
Nauza hema, hiyo ndo kazi mimi nafanya. Na pia mimi ni bwana wa Esther, Baba Aviel, mtoto wangu. Aviel amenifundisha mambo mingi sana. Amenifundisha kitu inaitwa uvumilivu. Kwa sababu kusema ukweli mimi sikuwa mvumilivu. Sikuwa mvumilivu. Na kwa sababu mtoto wangu alinifundisha kuwa mvumilivu ni kwa sababu process ni alipitia, kuna machungu alipitia na kuna furaha pia alipitia. Na ni wakati mgumu sana kusema mambo mwenye tumepitia na Aviel. Kwa sababu alinifundisha kitu kingine tena, kuwa baba. Unajua mtu kuwa baba si mchezo. Kwa sababu unaweza kuwa unatembea unasikia mtoto wako analia, itabidi ushtuke. Aviel nilikuwa nashtuka hata kama naenda kazi. Kitu ya tatu alifanya nikajua kuomba. Sikuwa najua kuomba kwa sababu condition alikuwa nazo, nilikuwa nikitembea hata nafunga macho naambia Mungu, saidia mtoto wangu, mpe afya na mpe nguvu.
Kwa sababu kweli Aviel alikuwa anahitaji hiyo. Hata usiku nikitembea kwa barabara nilikuwa nakumbuka mtoto wangu Aviel, na nilikuwa naambia Mungu mpe afya. Na ukweli Mungu alikuwa ameanza kutimiza kumpea afya. Na relationship yangu na Mungu ilikuwa ina work. Na kwa sababu nilikuwa namuomba na naona anatenda. Sasa wakati Aviel alienda kupass, nilijaribu kukimbia kumfikia, lakini nikapata amepass. Nilikuwa na uchungu sana ndani yangu na nikaambia Mungu, kwa nini unanidanganya? Si tulikuwa tumeelewana mimi na wewe, Aviel atakuwa mkubwa. Nikajiambia kwa roho yangu, kuanzia leo urafiki yangu na Mungu wangu imeisha. Hivyo ndio nilijiambia. Na nikasema kuanzia hapo, nikaapa kwa ndani yangu, nikasema hata siombi, na maneno ya Mungu nimewachana nayo. Lakini kama nimekaa tena nikafikiria, nikasema maybe kuna sababu ambayo Mungu ako nayo kwa mtoto huyo. Nikajipata tena narudi kuombea Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa ni vizuri kuamini Mungu na kuombea mtu, na ni vizuri pia kujikaza.
Amen.
Tutajikaza, naamini Mungu atatenda.
Amen.
Nashukuru wote ambao wamesimama na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho pale tumefika, kanisa, marafiki, kuna majirani ambao pia hawakulala siku mingi. Aviel alikuwa analia. Mlikuwa mnajua, mlikuwa mnaona mambo yetu pia, na tunasema ni asante, mlitusaidia. Ambao wamekuja kushiriki na sisi leo, ambao walitoa fedha zao, naombea Mungu atawarudishia.
Amen.
Na wale ambao pia kuna hawa hapa pia madaktari wamepoteza masaa yao, wamekuja kusikia maneno ya Aviel na kumsindikiza wa mwisho. Tunasema pia ni asante kwa madaktari ambao walisaidia Aviel. Kwa hiyo machache naomba niishie hapo.
Asante. Wapigie makofi tafadhali. Kanisa ambalo limesimamia matanga haya linaitwa Lifeline Grace Church. Lifeline Grace Church inapatikana hapa mjini Bungoma, ukiwa West Kenya College, karibu na Cereals Board, barabara ya kuteremka West Kenya College, unateremka nayo kabla ufike kwa daraja, kuna kanisa on your right hand side. Kanisa after Chiba apartment. After that apartment there is a church there. Sisi ndio kanisa ambalo tunashiriki na Sister Esther, mshirika wetu alikuwa mtoto wa Aviel, tumepoteza. Tuko na mama kwa Sister Christine na mama Rosemary pamoja na familia yote, na tunapenda familia hii. Kanisa hili limesimama na familia hii tangia mtoto akuwe mgonjwa, mumesikia. Wakati mtoto aliaga tulikuwepo, na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, our senior pastor who is also our bishop. I have never seen such a humble man. Simpige makofi wana Lifeline. Mara nyingi nimeona watu makanisa, mtoto kama huyo akikufa, wangenituma mimi ndio ningezika. Mimi tu ningekuja huku. Askofu hawezi kuja huku. But this man has been there from Monday. Mtoto alikufa Monday. Tumekuwa pale, yeye ndiye alipeleka, alibeba hivi akapeleka mortuary akaweka, akatoka, akabeba familia kwa gari yake, wakapeleka kwa boma. Usiku akatuamrisha mara moja, kujeni, tukakuja usiku Jumatatu. Jumanne kujeni mara moja, tukakuwa huko. Jumatano kujeni mara moja, mwenyewe akiwa ringleader. Tumekuwa pale for 4 good days kwa sababu ya familia hii. Branch ingine hapo Ranje, ukiuliza Lifeline Grace Church utaelekezwa pale. Kwa hivyo tumefika wakati wa kanisa na hatuna mambo mengi, tunataka kusikia neno la Mungu. Tumepitisha muda wetu. Nataka kanisa, washirika wote wasimame. Washirika wote wa Lifeline simameni and wave at the congregation, wave at the people. Wapigie makofi jamani hao watu wa Mungu. Mungu awabariki. Kaeni chini. Nataka kualika mama kanisa akalete, akasimamisha cell group leaders. No one is talking here, you just wave. Mama kanisa tafadhali, nikisema na kualika unakuja mai haraka. You cell group leaders wasimame, they just wave na wakae chini.
Bwana asifiwe.
Nyesha kuanzia hii matanga ianze mpaka hii siku ya mwisho. Na nazidi kuwaombea Mungu awatie nguvu na awapatie moyo aina hiyo, na azidi kuwaongezea chenye ulitoa kidogo, Mungu asikuache bure. Ningependa kutambulisha wenye nimejaribu kufanya kazi nao. Naona treasurer, secretary, najua kazi ilimshika. Treasurer, tangu mwanzo tuna Yaani mambo mengi tu, sababu nikimwambia kitu hajakuwa anapinga. Barikiwe sana sister. Karibu pastor.
Asante sana kwa kusimama nasi. Najua wengine tuliongea usiku jana, hatuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati kuna wachungaji wa Lifeline. Just stand on your feet if you are a pastor.
Ndio, ndio Bwana, nakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio, ndio Bwana, wastahili sifa zote Bwana. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nakurudishia utukufu wako Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi.
Ndio, ndio Bwana, wastahili sifa zote Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio Bwana.
Ukuu wako hapa. Kwa hivyo Roho wako ashuke, Roho wako akatutangulie, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Unaweza kuketi.
Amen.
Asante. Amen.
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 Katika makadirio yetu ya muda tungekuwa saa hii tumemaliza, lakini kwa sababu ya maandalizi tukawa tumechelewa kidogo. Kwa hivyo bear with us in the next few minutes. Hallelujah.
Hallelujah.
Tutakuwa tumemaliza. Hallelujah.
Amen.
I want to extend my gratitude to everyone.
Nataka kupana shukrani zangu kwa kila mmoja.
Everyone who has participated.
Yeyote ambaye amechangia.
Those who have taken an active role.
Wale wamechukua nafasi ya mbele.
And those who have taken partial.
Na wale wamekuwa pia wamekuwepo lakini si sana.
Your presence is very important.
Uwepo wenu ni wa muhimu sana.
We needed you.
Tuliwahitaji.
Esther and James needed you.
Esther na James waliwahitaji.
We love you and we say thank you.
Tunawapenda, tunasema asante.
Church, God bless you.
Kanisa, Mungu awabariki.
Mashambani, washirika wa mashambani. Ya wale wapendwa majirani wa mashambani, thank you.
Asante.
This is one of the funeral that I saw peace from the beginning to the end.
Hii ni moja wapo ya matanga ambayo niliona amani kutoka mwanzo hadi mwisho.
Sikuona hata mlevi akipiga kelele. Hallelujah. To the family ya James, my brother, where is he?
Hallelujah. Kwa familia ya James, ndugu yetu
Ndugu ya James mkubwa ako wapi?
ako pale.
You are a good man.
Wewe ni mtu mzuri.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Anga ako wapi?
Ango ako wapi?
Thank you. Hamkuwa wengi, but your cooperation imefanya siku ya leo tumefaulu.
Asante, Mungu awabariki. Amen.
And to my daughter and son James
Kwa binti yangu na kijana yangu James na Esther, tunawapenda sana.
and Esther, we love you so much. You will overcome this.
Utashinda haya.
We are together.
Tuko pamoja.
Hii mutapita.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, I also have a testimony, but because of time, I will not.
Pia nina ushuhuda, lakini kwa sababu ya muda sitatoa.
Praise the name of the Lord.
Bwana sifiwe.
I just want to go into the Word of God and maybe narrate a story
Nataka kuingia tu katika neno la Mungu na pengine niwahadithie hadithi na nene neno la Mungu katika urahisi.
and speak the Word of God in simplicity for all of us that are here.
Wote ambao tuko hapa, Bwana sifiwe.
Praise the name of the Lord. You know, this issue,
Hii hali
this condition reminds me of a story in the Bible,
inanikumbusha ya hadithi katika Biblia, hadithi ya Ayubu, hadithi ambayo ni ya kushangaza sana.
the story of Job. Very interesting story. Ukisomewa, Bwana Yesu asifiwe, unafurahia sana.
Amen.
Unashukuru Mungu kwa ajili ya Ayubu. Lakini iliandikwa kwa sababu yako. Kwa sababu nawe pia inaweza kutendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa ufupi Biblia inasema hivi. Siku moja wakati wana wa Mungu walikuwa wanaenda kupeana sadaka zao kwa Mungu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alikuwa pamoja na wao. Kati ya watoto wa Mungu, kati yao kulikuwa na shetani.
Nataka kuamini wakati walimaliza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akawa anaongea na watu. Na akakutana na shetani na akamuuliza, umeona mtoto wangu anaitwa Ayubu huko chini? Kwanza alimuuliza, na wewe umetokea wapi? Kwa wana wa Mungu umetokea wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Alijibu nini? Nimekuwa natembea humu na humu, nikienda nikirudi. Wacha nikwambie, shetani hutembea humu na kule, akienda Na akafika kwa Mungu.
na kurudi.
Alipofika kwa Mungu, wapendwa, Mungu akamuuliza, umeona mwanangu hapo chini anaitwa Job? And God said, have you seen my son?
Mungu akasema, je, umeona mwanangu?
He's a righteous man.
Yeye ni mtu mkamilifu, mwenye haki.
He's not corrupted.
Yeye si mtu ambaye ana uovu.
He's a good man.
Ni mtu mzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise be to Jesus.
Bwana asifiwe.
Na shetani hakusema sijamuona. Na hakusema pia nimemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikusomee kwa ufupi hapa vile shetani ali. Verse 7 of Job chapter 1, and the Lord said to Satan,
Mstari wa 7 Biblia inasema, na Bwana akamwambia shetani,
from where do you come from? So Satan answered the Lord and said, from going to and fro on earth, and from and fro and walking back and forth. And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none on earth a blameless and upright man who fears God and shuns evil? Hallelujah.
Hallelujah.
That is a report that God is giving out, pulling out and telling the enemy, the devil, have you seen this man?
Hiyo ni ripoti ambayo Mungu anapeana, Akimwambia hadithi, akimwambia umeona mtu huyu, mtu mwenye haki, mtu mzuri, Mtu ambaye anachukia maovu.
Righteous, a good man, he shuns evil. Wapendwa, omba siku moja shetani asifike mbinguni uulizwe kukuhusu, maana hapo ndo kutaharibika.
Amen.
Tunapenda kupoint fingers na kudiscuss stories za watu, but wait until your report is presented before.
Ngoja hadi yako ipeane kwa Mungu.
No, before the devil. Now this is God presenting this one to Satan.
Huyu sasa ni Mungu anapeana hii ripoti kwa shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
And what was Satan's response?
Shetani aliitikia namna gani?
Hakukataa akasema no, sijamuona, na hakusema is not righteous. Ni kama alikubaliana, lakini vile shetani hufanya, lazima atafute kitu.
Amen.
Anasema no.
Hapana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usiseme this man is that righteous person. Do you know his umemlinda, umeweka ulinzi wako around him, around his things, haujagusa afya yake, umemuongezea vitu. Na akamwambia Mungu, Mungu usitoe tu hivi vitu kidogo ushike uone kama hata kutusi.
Uone. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nilikuwa nasoma Biblia mpaka nikashangaa. Mungu akamwambia basi, if that is the case, hallelujah, I allow you, you now have all the power, go ahead.
Kama hivyo ndivyo iko. Hallelujah. Na kuruhusu. Uko na nguvu zote. Nenda, endelea.
Na shetani akafurahia, akatoka pale. Na Biblia inasema wapendwa, kilichokuwa kinatendeka, what was happening, Job was busy doing his things, his family was okay, his business was doing well.
Kile kilikuwa kinatendeka. Ayubu alikuwa anafanya kazi yake. Jamii yake ilikuwa sawa. Biashara zake zilikuwa zinafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akamwambia tumekuwa tunachunga tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sababu sasa si amepewa ruhusa. Omba sana shetani asipewe ruhusa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usikae ni kama ulifika. Kuna wakati tu mwingine huu something may happen.
Yes.
Something can happen, brothers and sisters.
Kitu kinaweza kutendeka ndugu na dada.
Things may change.
Mambo yanaweza kubadilika.
Foundations may shake.
Misingi zinaweza tingika.
Your peace may be removed.
Amani yako inaweza ondolewa.
Lakini simama kwa imani.
Amen.
That is why I'm bringing the story of Job.
Ndio maana naleta hadithi ya Ayubu.
Hallelujah.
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 Huyu mtu akaleta habari kama mmoja na akamwambia Ayubu, tumekuwa tunachunga Mifugo kule msituni, na Wasabia wakakuja. Wasabia walikuwa ni maadui, wakakuja wakatuvamia, wakaua kila mtu. Haleluya!
Haleluya.
Na wote wenye walikuwa wanachunga na mifugo yote na kila kitu kilichokuwepo, ni mimi nilibaki.
Nimebaki.
Anamaanisha nini? Hakuna chochote kilikuwa kimebaki hata kimoja. Hakuna mtu mmoja alikuwa hajauawa, wote walikuwa wameuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na wakati alikuwa bado anajieleza, another one came running very fast, akipumua, akimwambia, "Ni mzuri nimekupata.
Mwingine akakuja akikimbia haraka sana.
Tumekuwa tunachunga mbuzi na kondoo, na wakati tulikuwa tunaendelea, moto wa Mungu ukashuka na ukateketeza kila kitu na kila mtu aliyekuwepo, na ni mimi tu nimebaki." Mwingine akatokea akasema, tumekuwa kwenye tunachunga mifugo, tunafanya biashara kule. Wakaldayo wakatokea kule na mapanga na visu na mabunduki, wakaiba kila kitu na wakaua kila mtu. Ni mimi nimenusurika tu. Haleluya.
Haleluya.
Na wakati alikuwa hajamaliza, wa mwisho akakuja na ripoti ya mwisho ambayo ilikuwa ni kubwa. Mwenye alikuwa na watoto wa Ayubu kila mahali. Mahali walikuwa, Biblia inasema walikuwa wana sherehe, wanaambia Ayubu, tumekuwa tu tunasherekea, all of a sudden kukakuja na wingu fulani, kukakuja na upepo na ukapiga kona zote za nyumba, na nyumba ikaanguka, ikaangukia watoto wote na kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo nyumba, hata wasaidizi wao wakakufa. Ni mimi tu nilikuwa nimenusurika. Na ndio sababu nimesema nikuje nikuambie.
Nikwambie.
Hebu nikuulize ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni within a period of a small time.
Hii ni muda mfupi kabisa.
I want to estimate is 5 minutes or something.
Ni kama ilikuwa muda wa dakika 5 hivi.
Job has lost everything.
Ayubu amepoteza kila kitu.
And let me tell you, he was a rich man.
Wacha nikwambie, alikuwa mtu tajiri sana.
Righteous.
Mtu mwenye haki.
Somebody who loved God.
Mtu ambaye alimpenda Mungu.
He was blameless.
Alikuwa bila lawama.
But still something happened, brothers and sisters.
Lakini bado kitu kilimtendekea ndugu yangu.
He lost everything.
Alipoteza kila kitu.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
I don't know how many of us will have the courage at such a time to say, I bless the Lord.
Sijui wangapi wetu ambao wana ujasiri wakati kama huu kusema ninalibariki Bwana.
To say, blessed is the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Will you bless the Lord at such a time?
Je, utabariki Bwana kama wakati kama huo?
Eh?
Utabariki Bwana?
Is that the time to praise?
Je, huo ni wakati wa kumsifu Mungu?
Is that time to did not sin nor charge God with wrong.
Katika haya yote hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu katika vitu vyote.
Katika vitu vyote Hakumkosea Mungu, hakumkosoa Mungu, hakuuliza Mungu maswali.
Amen.
Wakati tumefika kiwango cha ukomavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua mnaongea mngejua vile mimi nilitoka Kimilili hiyo wakati. Wakati Esther ananipigia simu. Nimeona hapa mtumishi wa Mungu mwenye tulikuwa kwa meeting. Meeting iliisha abrupt. Hallelujah.
Hallelujah.
Na tulichomoka. Nikasema nifike niwekee huyo mtoto mikono. Because I know penye huyo mtoto ametoka. Najua vile nimdedicate hivi mara ya kwanza chenye Mungu aliniambia the following day, the following Sunday nikaomba huyu dada akasikia. Nikasema tuende, I want to pray express. Tulifika, daktari amesimama pale, ame break news. Sikusonga karibu, nilisema Mungu, jina lako litukuzwe. Kama mambo yaliendelea, marafiki zake wakapata neno kwamba Ayubu hali zimempata.
Sema.
Wakafanya vile marafiki hufanya. Na nilikuwa nasoma nikashangaa, marafiki wazuri sana watatu. Very good friends.
Marafiki wazuri sana.
Hallelujah.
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 Mmoja anaitwa nini kilitendeka huko? Wakaanza kumlaumu. Wakaanza kumwambia wewe haukufanya vile tulikwambia. Wewe hukufanya vile mila zetu zinasema. Wewe haukupeleka ng'ombe vile inatakana. Wewe haukufanya this and that. Wacha nikwambie mpendwa, kuna watu wanangoja wakati tuna hali hiyo, ndo wakati wanatufungulianga mioyo zao. Hebu nisalimie kama unanisikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wenye wanakosoa wanakosoa. Hallelujah.
Hallelujah.
Wenye kama kuna kitu uliwahi fanya waliona, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
That is the time now. Na hii ndio kina Ayubu ametoka kwa nyumba yake.
Amekaa mahali kwa majivu penye wanatupanga majivu, anachukua vipande, the pieces of pottery, ndo alikuwa anajikuna nazo. Wakaangalia, na huyu ndo mdosi, alikuwa mdosi wa juzi. Huyu ndo mwenye alikuwa na own everything. Huyu ndo mwenye alikuwa na magari. Huyu ndo tuliona alikuwa na mke mzuri. Wakamwambia it is not normal.
Hii kawaida.
Tukidedicate hiyo siku ya dedication, niliona mambo mawili: a complication in the heart, Bwana Yesu asifiwe, and death. Uliza huyu, na sikumwambia, nilienda nikijiuliza. Jumapili iliyofuata nikamuita, nikamwambia kuja, nikashika huyo mtoto na nilihakikisha nikiomba mama yake anasikia, ndo huyo hapa. Nikaomba against a heart complication and death, na hiyo kitu haikuniondokea. Every time mi hupata opportunity na huu mtoto huwa namshika, naomba against the spirit of death. Hallelujah. Sasa mambo mengine Mungu huyaruhusu, na maswali haya sisi hatuna majibu. We don't have answers.
Hatuna majibu.
We give him the glory.
Tunampatia utukufu.
We speak like what Job said.
Tunanena kama Ayubu alivyosema.
God gave and he has done what? He has taken.
Mungu alipeana na tunachukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amechukua na apewe nini?
Utukufu.
Utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, mtu asikudanganye. James, mtu asikuhukumu, mtu asikuongeleshe. Wasitafute sababu, aenda atafute sababu za kwao. Pia kwao wana mashida.
Amen.
Kwao pia wana matatizo. You are able to lose two children and you are able to come out of it.
Amen. Amen.
Yes, mna uwezo wa ku come up.
Hallelujah.
Na ninakubaliana na wote waliongea hapa. God is going to do wonders huko mbele.
Amen. Amen.
Hii yote itapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasikwambie kunywa dawa, wasikwambie sio peleka wapi kivuli, wasikwambie sio fanya kitu gani. That nonsense mama. Don't.
Amen.
Kwa hivyo wenye mashauri yenye yatapeleka hawa kwa shetani. Unajua kile kitu yenye Ayubu alifanya, alihakikisha hatoki kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Response of Job, he said, I have had many of such things, miserable comforters.
Hivyo haya ndio majibu ya Ayubu. Nimesikia maneno mengi mfano wa hayo, nyinyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha.
Are you all?
Nyinyi wote.
Shall words of wind have an end? Or what provokes you that you answer? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema verse 4, I also could speak as you do. If your soul were in my soul's place, I could heap up words against you and shake my head at you, but I will strengthen you with my mouth and comfort you with my lips.
Ningewatia nguvu kwa kinywa changu na tuzo midomo yangu ingatuliza.
Wala ambao mmejipaka.
Kwanza.
As God lives, who has taken away my justice, the Almighty who has made my soul bitter. As long as my breath is in me and my breath and the breath of God is in my nostrils, my lips will not speak wickedness,
Midomo yangu haitanena uovu,
nor my tongue utter deceit.
ulimi wangu hautanena udanganyifu.
Far be it from me.
Wacha ikuwe mbali na mimi.
Esther and James, let this be the words from you.
Wacha haya maneno ikuwe kutoka kwenu.
Far be it with the advices of men
Wacha ikuwe mbali na mashauri ya watu.
who think you have a problem, who think there is a problem somewhere.
Wale wanadhani mna shida, wale wanadhani kuna shida mahali,
Miserable comforters.
wale ambao wanaokufariji kwa taabu.
Akasema, my righteousness I hold fast and I will not let it.
Haki yangu ninaishikilia na sitaiachilia.
My heart shall not reproach me.
Moyo wangu hautamtusi Mungu.
Moyo wangu hautamtusi Mungu.
Haleluya.
My heart will not reproach God.
Moyo wangu hauta.
Takatifu la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine, e Bwana, Ninatangaza ukuu wako mahala hapa, nikisema kwamba wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Na kando na wewe hakuna mwingine.
Ndio Yesu.
Baba, ni nani aliye kama wewe?
Hakuna Bwana.
Unayepeana faraja, ambaye hujibu maombi yetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, tulikuomba wakati tuligundua roho ya mtoto huyu umechukua, tuliomba kwamba ushushe roho wako.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Akawapatie hawa ujasiri na akawapatie comfort. Na Baba ulitenda.
Ulitenda Bwana.
Baba, tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Na kwa hivyo imefika safari ya mwisho, e Bwana.
Ndio Bwana.
Sura ya mtoto huyu hawataiona tena.
Ndio Yesu.
Mtoto huyu hatakuwa pamoja nao tena.
Ndio Bwana.
Mwili huu hawatauona tena.
Ndio Yesu.
Baba, tunaomba uwatangulie, wapatie faraja.
Uwatangulie. Wape faraja.
Na Bwana, vile umesema katika neno lako.
Yes, Lord.
Baba, umekusudia.
Ndio Bwana.
Na Baba, yale umekusudia, Baba, yametendeka.
Ndio Bwana Yesu.
Baba, let them rise now.
Let them rise.
Let them rise, oh God.
In the name of the Lord.
From these ashes.
Yes, Lord.
From the foundation that have been destroyed.
May they rise.
Father, from this situation.
Yes, Lord.
Let them rise, oh God.
Let them rise, oh God.
And they hold their faith.
Yes.
Father, they are rising.
They are rising.
With the testimony.
Yes, Lord.
With the power.
With the power.
With the glory.
With the glory.
Father, you are doing it.
You are doing it, Lord.
You are doing it, oh God.
You are doing it.
In your own ways.
Yes, Lord.
In the ways you have never done.
Yes, Jesus.
We see you doing Unatenda, e Bwana.
See you. Unatenda, e Bwana.
Kama vile ulivyomkumbuka Ayubu.
Ndio Bwana.
Na Baba ukarejesha.
Ndio Yesu.
Naona ukuu katika familia hii.
Ndio Bwana.
Naona furaha.
Ndio Yesu.
Watoto wajae katika nyumba hiyo.
Ndio Bwana.
Baba, wa machozi yao yafutwe.
Yafutwe.
Baba, utawafuta tu na watoto wengi.
Ndio Bwana Yesu.
Machozi yao yatafutika na watoto wengi.
Ndio Yesu.
Baba, utatenda.
Utatenda.
Na utawabariki.
Utawabariki.
Na Baba, shetani hatachukua nafasi.
Ndio Bwana.
Kuwatenganisha.
Ndio Yesu.
Ibilisi hataingia kati.
Hataingia kati.
Maadui hawatapata nafasi.
Ndio Mfalme.
I want to rebuke every enemy.
In Jesus' name.
Every evil friend.
In the name of the Lord.
Waiting for this opportunity.
Yes, in Jesus' name.
The arrow of the enemy.
Yes.
From unknown.
Mishale za Ibilisi.
Haters.
Watu wanaochukia.
Wicked people.
Watu waovu.
Evil-minded men and women.
Watu wa mawazo maovu.
Who come with demonic advices.
Wanaokuja na mashauri ya kimapepo.
Their devices and plans.
Mipango zao miovu.
We render powerless.
Tunaangusha katika jina la Yesu.
James and Esther, you are sealed by the power of God.
Yes, Lord.
Na mtashinda.
Katika jina la Yesu.
Na mmeshinda.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Amen. Amen.
Ulitupatia mtoto huyu Aviel. Alitoka mavumbini. Na kama vile mtumishi wako Ayubu ametufundisha kwamba wewe hupeana na kutoa. Bwana umemchukua. Tunasema asante. Mavumbini Bwana kwenye alitoka tunamrudisha. Jina lako litukuzwe. Wewe ubarikiwe, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo. Give us a song.
Kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Weka, weka, weka. Thank you. Thank you so much. Asante.
Sifa na utukufu zako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, sifa na ibada ni yako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako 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 ewe Baba yangu, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wetu, sifa na utukufu ni zako.
Sema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika.
Hatutaki msijue.
Lakini ndugu, hatutaki Msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Yes.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anaambia Wathesalonike kuhusu wapendwa ambao wametuacha kama mtoto Aviel, kwamba tusikose kufahamu kwamba hatutakutana. Anasema tusikuwe ignorant. Tutakutana na huyu mtoto. Esther utakutana na huyu James, mtakutana na sisi wote tutakutana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sasa ameenda. Sasa memory yake imeenda. Huyu hayupo tena. Huyu hautamuona nyumbani. Si rahisi, lakini Mungu atupatie neema. We work on our hearts. Tukubali, tumtoe hadi hiyo wakati ya Yesu kurudi, ndio tutakapoonana na huyu.
Amen.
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 Baba ni asante.
Yes, Lord.
Neno lako linatimika siku ya leo.
Ndio Bwana.
Baba, unayatimiza makusudi yako. Kwa sababu ulimuumba mwanadamu. Kuna siku ya kuzaliwa na kukufa. Na sasa huyu alizaliwa tukashukuru. Baba, hata katika kumzika tunakushukuru. Wewe unazidi kuwa Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu arejesha. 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 Unatisha hivi, unatisha Yesu, una nguvu hivi.
Wazazi wao nataka tuwapatie ruhusa wakubali makusudi ya Mungu na waachilie mtoto huyo aende katika jina la Yesu.
Amen.
Family, church, close friends, chukua udongo. Chukua tu udongo.
Familia, kujeni mchukue udongo.
Hallelujah.
Amen.
Haya, wengine chukueni udongo. Basi ni hivi, nataka kwa pamoja tuyakubali makusudi ya Mungu kwa kusema Aviela, tunakuachilia na makusudi ya Mungu yatendeke katika jina la Yesu. Do that. Mwambie tunakuachilia. Basi Biblia inasema kwamba wafu, are they ready?
Wako tayari.
Wako tayari na hiyo wajagoroka. Kwani what is happening? Na hii yenye wanafanya iko hapa.
We Chris, oya. Bana rada, kujeni mkoroge.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapi vitu vyao? Tukilala tunamuota. Mapepo inatumia nafasi hiyo kutuongelesha na hatuponi. Nataka kuhakikishia neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema kwamba wafu hawana memory, hawakumbuki. Jina la Yesu Kristo. Nataka kukuinua mahala hapa kwenye wafu. Baba, wakati tunaweka mwili wa mtoto huyu ambaye neno lako linasema kwamba roho yake ulishachukua, katika jina la Yesu tunatangaza kwamba neno lako kamilifu linatendeka mahala hapa. Mapepo inayopenda kutumia sura za watu waliokufa zamani tunakataa katika jina la Yesu. Bwana, memory hii Biblia inasema imetoweka, na chapter ya mtoto huyu duniani humu tunafunga. Hatutasikia ameongea, hatutasikia ametutembelea, hatutasikia.